Nimesema nafundisha kwa ufupi na nitahubiri kwa ufupi nguvu ya tamko iliyopo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya tamko, nguvu ya tamko lililotamkwa katika ulimwengu wa roho. Cha Mithali mlango wa 18 mstari wa 20 na 21. Kitabu cha Mithali mlango wa 20, mlango wa 18 mstari wa 20 mpaka na ule wa 21. Andiko linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Oh, naomba nirudie tena. Anasema hivi, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. 21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Oho, ni jambo gumu kidogo. Mithali 18 mstari wa 20 na kitabu cha Hesabu mlango wa 14. Mlango wa 14, habari hii inatoka mlango ule wa 13 imehamia mlango wa 14, ni endelevu. Lakini Biblia inasema hivi, 14 mstari wa kwanza anasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali tungerudi Misri? Bwana Yesu atusaidie. Mko bado pamoja na mimi? Na moja. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tau na kuondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha lenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watakaposikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao, kisha wataambiana wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u katikati yao. Sorry, nimerudia mstari huo, naomba nirudie mstari wa 11. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao, kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe utawaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yatakaposikia habari za sifa zako, watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaambia. Kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi uweza wa Bwana wangu na uweza mkuu, kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia Kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana wa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu na rehema zako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nitawasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, na tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu ya watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara yangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani. Pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya tamko. Naomba niende spidi na dakika chache kweli kama ambavyo unafikiri. Yaani sasa hivi tunamaliza, ila tunamaliza maandiko haya katika kitabu cha kwanza ambacho tumesoma katika Mithali mlango ule wa 18 mstari ule wa 20 na 21. Anaongea habari ya uwezo na nguvu katika kinywa na matamko tunayoyanena. Anasema Mithali, anasema habari ya mafanikio yetu au kutokufanikiwa kwetu. Kufanikiwa kupo kwenye nguvu ya ulimi. Na anasema wanaopenda huwa wanafaidi matunda yake. Sasa nisikilize, nguvu ya tamko ya neno lililotamkwa kwenye ulimwengu wa roho. Nisikilize, nimeendelea na masomo haya na nimeendelea kukufundisha na kukuelekeza ya kwamba ni vizuri ukajielewa, ukajua nafasi yako, ukajua vile unavyotakiwa kuwa na ukajua vile unavyotakiwa kutengeneza viwe. Biblia inasema ya kwamba sisi ni waumbaji au watendakazi pamoja na Mungu. Nisikilize vizuri basi. Anasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, na Mungu hutenda kazi kwa njia ya neno. Maandiko yanaendelea kumfafanua Mungu, inasema analituma neno lake, nalo haliendi likarudi bila matokeo, linarudi na matokeo, na kila linapokwenda linakwenda kutimiza makusudi ya Mungu ambayo kwayo hilo neno limetumwa. Na neno ni nguvu ya ulimwengu wa roho inayoleta matokeo katika ulimwengu wa mwili. Mawazo tunayoyawaza kama hatutayasema hayawezi yakawa na matokeo. Nisikilize, mipango tulionayo kama hatutaisema haiwezi ikawa halisi. Maono ulionayo kama hautayasema hayawezi yakaumbika yakawa halisi. Muujiza unaoutaka kama hautausema katika kinywa chako hakuna matokeo yatakayotokea. Nami ninatamani mchana wa leo nikuachilie ukiwa na nguvu ya matamko yanayoleta mabadiliko kwenye maisha yako. Watu wamegandamizwa kwa sababu hawana matamko ya ujasiri juu ya yale wanayopitia. Wako watu wanapita kwenye misiba, magonjwa, mateso, kuonewa na shetani, wanagugumia ndani, hawasemi neno. Mtu mmoja akakutana na Yesu akamwambia, binti yangu hawezi, lakini sema neno na binti yangu atainuka. Aliona nguvu iliyopo kwenye tamko lenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Yesu akasema, na uende nyumbani kwa imani hiyo, ninatuma neno, nenda utamkuta anacheza, ameinuliwa na nini? Liko tamko kwenye ulimwengu wa roho linaloweza likageuza ya mbali kuwa karibu Mbali. Nataka nikuambie, popote ambapo upo unaweza ukaagiza neno likaenda, maana kuna malaika wanasubiri neno litamkwe, walibebe, walipeleke huko ambako limeagizwa. Acha kunyamaza kama mambo hayaendi, nena neno na mambo yatabadilika. Mtu yule akasema, Yesu, sema neno tu na binti yangu atakuwa mzima. Yesu akajua mtu huyu anajua siri ya matamko kwenye ulimwengu wa roho. Mwingine akawa anasema twende ukabandike mikono. Nisikilize, chagua njia nyepesi ya kufanikiwa. Hebu tikisa mtu mwambie, chagua njia nyepesi ya mafanikio. Come on. Bado sijawasikia, maana mmekaa sijui mkao wa dharura dharura. Mwambie mwenzako anayetaka kutoroka hospitali, mwambie Yesu akasema, kwa kuwa wewe umesema nitamke, nami ninanena na ugonjwa uko uliko, ukamwachia yule mtoto. Yule baba alikuwa ni msomi na alikuwa ni kamanda wa jeshi. Mtu mmoja akasema, Bwana sikiliza, mimi ni kamanda wa kikosi cha kijeshi na jeshini tunaheshimiana kwa nafasi na kwa vyeo. Akasema, kwa nafasi yangu mimi nikiagiza mtu aliye chini yangu njoo, anakuja, nenda, anakwenda. Akasema, kwa level hii ninayokuona, kama sijui kama unataka kunielewa. Yule akamwambia Yesu, kwa level hii, piga kelele, sema kwa level hii, sema tunapandisha level, sema ninainua level zangu. Bado naongea na makuruta ambao hawajaenda kamanda. Wewe uko na pasta kamanda wa jeshi la kiroho. Nikisema mguu pande, shetani anaweka mguu pande, mguu sawa aweke mguu sawa. Tunatakiwa tujue nguvu ya matamko kwenye ulimwengu wa roho. Come on, nisikilize. Yule afande akasema, Yesu, nimesimama nimecheki jinsi unavyofanya kazi, nimegundua kitu cha tofauti, nimekutazama wewe uko kwenye level nyingine. Hii level yako hupasi kuingia kwangu, maana kwa kawaida, kwa sheria za kijeshi na ufalme wetu ni ufalme wa kijeshi. Mwambie mwenzako acha uzembe, tuko jeshini. Mwambie acha uzembe, piga kwata la kiroho. Yeah. Mwambie piga kwata la kiroho. Na mafundisho haya ni kwata la kiroho, ili ufike tukuvalishe nyota za kiroho. Tufike mahali tukiambia mapepo funga mguu, tawanyika kushoto linatawanyika, nenda kuzimu linakwenda, achia linaachia, nenda linakwenda. Hayo ndiyo ninayotamani, uwe na nguvu, uwe na uwezo kwenye ulimwengu wa roho wa kuamuru mambo na yakatokea. Piga kelele na nguvu. Mtikise mwenzako, mwambie kuna kitu kinatokea ndani yangu. Mwambie kuna nguvu zinazaliwa ndani yangu, ninainuka kwenye level nyingine. Mwambie nakwenda kwenye level nyingine. Level zingine zinanijilia za kutamka na mambo yanakuwa, za kusema na vitu vinaumbika. Ninataka uelewe ya kwamba kuna level tukifika hatuhitaji kuwekea na mikono, tunakuambia tu hapo hapo ulipo, pokea uzima na mambo yanakuwa. Come on, come on, come on. Kuna level nataka tufike. Tukisema walevi waje kanisani, wanajua utawakuta asubuhi wamekuja kanisani. Sema hiyo level nyingine. Kuna level ambayo tunakwenda, tutasema baa zifungwe na zitafungwa. Kuna level tunakwenda, tutasema hatutaki Chalinze wachawi wafurukute, watafunga virago na watahama mji. Kuna level tutafika, tukiambia magonjwa hatuwataki kwenye miili yetu, historia yetu kwenda hospitalini itafutika. Sema yes. Nisikilize. Yule mtu akamwambia Yesu, mimi nakutazama, nami ni mtu mwenye kusikilizwa, nina watu chini yangu, nikiwaambia nenda wanakwenda, njoo wanakuja. Sasa nimekutana na level nyingine, nimeonana na mtu mwenye level nyingine. Nataka upandishe viwango vyako vya imani, nataka upandishe viwango vyako vya mahusiano na Yesu, nataka upandishe viwango vya wokovu. Acha wokovu.
Wokovu sio swala la kulialia. Mwambie mwenzako tunajua kulia. Sijawasikia, sijawaelewa, sielewi sana sana mnaongea nini. Hiyo sauti sio niliyoitaka hiyo. Ay, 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 ay. Oh, tunajua kupiga mayowe na tunajua na kupiga vigelegele. Hey, level zikipanda watu watatuelewa. Level zako zikipanda majirani watakuelewa. Level zako zikipanda mashetani yatakuelewa. Siku moja mashetani yakakutana na level ya Paulo, yakamuuliza jamaa fulani hakujua level ya Paulo. Mwambie mwenzako, unajua level zangu usijui wewe. Hakuna kitu kibaya kama wewe uko chini. Eti kila saa kila anayepita. Mnaelewa wapi wanawekaga dhahabu? Kila anayepita. Unajua ni wapi wanakopigaga saluti? Level za kumpigia shetani saluti zimekwisha. Level za wokovu wa maombolezo zimekwisha. Level tunayoingia ni level nyingine ya kutamka mambo na yanakuwa. Level tunayoiendea ni level ya kusema na hali zetu za ndani zituelewe. Natangaza level nyingine. Napiga kelele nasema level. Ninaingia kwenye level nyingine. Hata na mimi najua unielewi. Ninaanza kuhubiri kwa level zingine. Ninakuletea message zenye level nyingine. Ninakuletea ujumbe wenye level nyingine. Na mikono yangu iko kwenye level nyingine. Na maombi yangu yanapanda level nyingine. Imani yangu inapanda level nyingine. Message zangu ni za level nyingine. Kama ulizoea level za kujenga, za kubembelezwa bembelezwa, hizi ni level za ushindi za makomando. Ni level za Wakristo wanaoweza kujisimamia. Ni level za watu kujisimamia. Tutatamka vyumbani, machawi watakimbia. Nitakaa mahali pepo hawatapita. Nikipiga pozi watadhania na wanajipanga kuwashambulia. Unajua kuna jitu limekaa tu kwa sababu ya userious kwenye mambo ya rohoni, likikaa tu pepo hapana, sema unataka kututoa. Mcheki mweza kumwambia mapozi yako yao ya level nyingine. Nisikilizeni waimbaji, tunataka tuimbe kwa level nyingine. Wahubiri wenzangu nisikie, hubiri injili ya level nyingine. Waombaji, acheni kuombea ugali, tuombe maombi ya level nyingine. Tikisa mtu mwambie ondoka kwenye level ya ugali. Hajanielewa huyo mtu, mtizame usoni mwambie hello. Tikisa kichwa sema lo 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 lo. Mwambie hello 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 hello. Mwambie toka kwenye level hiyo. Mwambie ondoka kwenye level hiyo. Mwambie chomoka chomoka. Nenda viwango vingine. Ala la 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 la. Tunakwenda kwenye level ambazo maneno mawili majibu kibao. Neno moja matokeo tele. Maombi yenye level, mtu akitamka matokeo watu wanachanganyikiwa. Ndio nataka iwe level ya mabinti kanisani, nataka iwe level ya wamama kanisani. Wanene kwenye ulimwengu wa roho na mambo yatokee. Waombee waume zao, waume zao waokoke. Waombee familia zao na zitegemezwe. Waombee uchumi na wasile kwa tabu. Acha hiyo level wewe, acha kuomba mambo ya kitotototo, badilisha level yako. Yes. Na natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Sema pastor anaweka tamko na yeye. Sema ninaweka tamko. Sema pastor ameweka tamko. Nami naweka tamko kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho naweka tamko. Ninanena na ulimwengu wa roho ya kwamba mahali hapa jina la Bwana litajulikana. Yesu atatukuzwa. Kila atakayeingia mwenye shida, Yesu atakutana naye. Ninanena na magonjwa, watakapokuja wagonjwa hapa watapona kwa jina la Yesu. Wakija wenye dhiki watafunguliwa kwa jina la Yesu. Wakija waliopoza Oh, ninainua level yako. Imani ndogo ndogo tunasema hiyo level imepita mwaka jana. Ni mwaka wa kuzaa matunda na tutazaa mapoza. Piga kelele, sema sizai mapoza, wala hakuna cha kuharibu mimba. Nami nanena na maono yako, hakuna atakayeharibu maono yako, hakuna atakayeharibu biashara zako, hakuna atakayeharibu uchumi wako, hakuna atakayenyosha kidole kinyume na wewe akafanikiwa. Tunatangaza level, tunatangaza level nyingine. Aliyekunyoshea kidole kitakatwa kwa jina la Yesu. Mabaya yatakuwa kwako, sio level ya kunenewa na waovu yakawa, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, oh, tumbo la mtu linashiba mazao, matunda ya kinywa chake. Na ninanena na tumbo la kiroho, nanena na maono ulionayo. Anapozungumza tumbo ni vitu ulivyotarajia, vile unavyoviita. Ninaita sasa, ninaita kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka tumbo lako salama, ninaweka maono yako salama. Chochote ambacho umekisema kwa imani, wacha kizaliwe katika jina la Yesu Kristo. Chochote ulichokitaka na ukatamka hakitabadilika kwa jina la Yesu. Ninanena na madhabahu ya mbinguni ikakutendeza sawasawa na ukiri wako. Hakutakuwa na kitu kigumu cha kukushinda. Biblia inasema nawe utawaza jambo nalo litakuwa. Nami natangaza kwa jina la Yesu, mawazo ulionayo kwa ajili yako, kwa ajili ya Mungu hayatazaliwa pungufu. Utapokea hivyo hivyo. Pokea maono yako kwa jina la Yesu. Oh, tunataka tunene sasa. Hebu simama tunene sasa. Ni wakati wa kila kinywa. Come on. Isaya amenena akasema, kila ulimi ambao utakunenea mabaya hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama unalitaka hilo, sema napokea kwa jina la Yesu. Oh. Kila jambo uliloliplani kuwa likapigwa na adui, ninanena na ulimwengu wa roho, natangaza kurejeshewa vitu vyako vyote vilivyoibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sherabasatara. Nyosha mkono wako sasa. Ninanena na ulimwengu wa roho. Kuna tamko, kuna tamko. Rabasheteleribosaka. Nyosha mikono yako sasa. Hapo ninafuta matamko negative words, maneno yaliyonenwa kinyume na wewe hayawezi kuwa tena. Nyosha mkono wako, tulia kidogo hapo sasa, anza kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mambo gani hayaendi? Nani katamka? Ninasimama kama kuhani wa Mungu anayemwakilisha Kristo kwenye madhabahu hii. Ninasimama kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya neno la Bwana. Ninanena na kila tamko, ninanena na maneno ya uharibifu, chochote kilichoharibu akili ya mtu, chochote kinachoharibu mipango, krisatalaborika riseteribo. Kila mpango unaopanga haufanikiwi, kila unaloliwaza halifanikiwi. Halafu kuna mtu anasema ngoja tumuone. Sasa nataka wakuone ukiwa umefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila tamko, hebu sema kila tamko lililotamkwa juu ya maisha yangu kwamba sitafanikiwa, kwamba sitastawi, leo ninasimama kwa nguvu hiyo hiyo, ninasimama na nguvu hiyo hiyo. Ewe kuzimu, sikia. Sikiliza, tukisema useme, usijibanebane. Kuna mahali pa kupigia kelele ya mambo haya kama hapa. Wengi mnajibanabana, mnadhania ndio ustaarabu. Hapana, mambo yanaanza kutokea sasa hivi. Jesus. Roho Mtakatifu, naomba wasaidie watu hawa, wasaidie watu hawa. Wanapotamka sasa, uliumbe liwe hali halisi, liwe halisi, liwe halisi. Wakati tunanena, nena kwa Roho Mtakatifu akusaidie.
Tamka kwa mama, malaika anasimama upande wako, binti malaika asimame upande wako, baba malaika asimame upande wako, majibu yako yasicheleweshwe. Pepo nisikieni, kuzimu nisikieni, mauti na kuzimu nisikie, viko kwenye uwezo wa ulimi. Sasa hatuneni mauti, tunanena uzima. Ninanena uzima juu ya mtu huyu, ninanena ukombozi juu ya maisha yake, ninanena ukombozi juu ya maisha yake. Mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi, nami ninakamata ndimi zao, ninaziunganisha na uzima. Ra ya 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 ya, ninaunganisha ulimi wako na uzima. Sema kwa jina la Yesu. Nimesema unyoshe mikono, usiache, ujitahidi tu angalau kidogo. Iko nguvu hiyo. Rabasaka, anza kusimama kinyume na kila tamko. Biblia inasema kama walivyosema. Unajua kuna wana wa Israeli, nimesoma habari zao, wakaanza kunung'unika, wakaanza kulalamika, wakaanza kulaani watu, wakamlaani Musa, wakamlaani Haruni, wakamnung'unikia Mungu, wakasema si heri tungelikufa. Come on, risa tala, come on, seteribo.
Damu ya mwana-kondoo. Rama sakara mekarama rama
Kwenye ulimi huumba. Ninatamka naumba sasa. In Jesus name. Ninaumba vilivyoharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na nena mema badala ya mtakatifu. Ai, ndani yake mema yawe juu yake. Endelea kumwomba Aseke. Ninajaza Roho Mtakatifu, kinywa chake kijae matendo makuu ya Bwana. Pokea mpako uvunjao nira, mafuta ya Roho Mtakatifu yajae kwenye kinywa chako. Tatarabasakalai. Roho Mtakatifu amenena kwenye mazingira magumu na yageuza mazingira yale kuwa baraka. Sasa amebadilisha, usifuatilie tena roho ya kukata tamaa. Never again. Namfunika kwa pendo la Kristo, divine love. Mlete mara moja. Shakapatala. Jesus, have mercy on her. Neema yako ifunike, ewe nguvu ya uharibifu. Tumbo lake lilijazwa nguvu za adui. Sasa nasafisha kwa moto. Pepo mliomsukuma katika mabaya na wakamata, ninawatoa nje ya mwili huu kwa damu ya mwana-kondoo. Msirudi tena kwenye mwili huu. Ninafuta uliojinenea, ninakupaka mafuta ya mema, mema ya neno kwako. In Jesus name. Adui sasa tuna yes. Haya, pokea nguvu za mema. Natamka sasa, kuanzia sasa, mema ya neno kwenye kinywa chako. Adui umeshakataliwa, alinena zamani. Sasa namjaza nguvu za kunena mema. Pokea nguvu ya kunena mema, Roho Mtakatifu. Mema yatajwe kwake, kinywa chake kinene matendo makuu, mabaya yasitajwe kwake tena. In Jesus name. Kila tamko lisilofaa nimeliondoa. 1, 2, 3. Pokea furaha ya Roho Mtakatifu. Ulinena kwa uchungu, sasa nena kwa furaha. Matendo makuu. Raba sekerilato. Ninanena na ulimwengu wa roho nisikie. Natamka kwa heri. Nafuta matamko yao kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Kila tamko, niko madhabahuni na niko madhabahuni, ninalifuta madhabahu zilizotamkiwa maisha yake, madhabahu na makuhani mliotamka na kuyashika maisha yake, sadaka zenu kwa heri, sadaka zenu naziondoa na ilete sadaka ya damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Never again. Naitoa nafsi yake kwenye vifungo. Baba, mtoto huyu namweka huru, huru, namkomboa kwenye matamko, kwenye misingi. Nataka ninawatamkia na mimi kwenye madhabahu hii, hao wapo kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, hauwapati tena. Ninahukumu miungu, kila miungu ya madhabahu za shetani, kama madhabahu za miungu zinazowaita, ninamwondoa kwenye madhabahu.
Ninawaondoa kwenye madhabahu hiyo kwa jina la Yesu. Ninamtoa nafsi yake kwenye madhabahu hiyo, toka adui. Kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo ninavyowaondoa. Kama kuna mikono iliyowagusa ikalaani, come on, never again. I declare blessings of the Holy Spirit. I declare freedom, freedom, deliverance and freedom. Be delivered and free. In Jesus' name, never again. Madhabahu za shetani, madhabahu za makuhani wasio na huruma ninaziondoa. Madhabahu zisizo na huruma zinazofuatilia maisha kwa faida, toka kwa jina la Yesu. Ninamkomboa, ninamtoa kwenye madhabahu yako. Toka, toka kwenye madhabahu. Na kuhani wa madhabahu hiyo usikufuate tena. Ewe kuhani wa madhabahu, sikia, ninanena na nguvu yako, ninanena na mamlaka yako. Mamlaka yako ninaikata kwa jina la Yesu. Nguvu zako ninaziondoa. Sauti yako haitasikika tena. Sauti ya shetani, sauti ya kuhani wa madhabahu ya shetani haitasikika tena. Mjumbe wa adui kwenye madhabahu yako, ninamweka kwenye madhabahu, ninaweka maisha yao kwenye madhabahu iliyo hai, ninamweka kwenye madhabahu ya Yesu Kristo iliyo hai, ninamweka kwenye madhabahu ya Yesu Kristo iliyo hai. Kila kuhani yako ninamkamata na kumtoa nje, ninaondoa mashera yao. Come on, lia basakatata. Wewe adui, ninamtoa kwenye madhabahu ya falme za giza. Toka, mwachie mtoto huyu, ni mali ya Kristo, achia mwili wake. Madhabahu inayomuita ninaiondoa, madhabahu yake ninaivunja. Kuhani wa shetani, ninakuondolea nguvu. Ewe kuhani, sikia, ninamtoa binti huyu kwenye madhabahu yako, ninamweka kwenye madhabahu ya Kristo, ninamtoa kwenye madhabahu ya uharibifu, ninamuunganisha na madhabahu ya Yesu Kristo, ninaunganisha nafsi yake, moyo. Ninatangaza wema, ninatangaza ukombozi, ninawatoa kwenye madhabahu yako adui, ninamtoa kwenye madhabahu yako adui. Mama mabalashe, ni mali ya Yesu, si mali ya mtu. Madhabahu zote zilizoita, zinazoita, never again. Mwisho kuwaita. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia madhabahu iliyoshikilia, ninakuapisha kwa moto, toka, iachie nafsi yake iende kwa Yesu, achia moyo wake uende kwa Yesu. Madhabahu zinazoita, madhabahu zinazoita na makuhani wanaoita, achia moyo wake na uhamishe na upeleke kwa Yesu. Nina mtoto pasipo hatia. Sasa ninadhoofisha utendaji wako na mtandao wako na ukata, ninafungua ufahamu wake na akili zake. Toka kwa jina la Yesu Kristo, usirudi kwenye mwili huu tena. Madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, hamna nguvu juu ya maisha yake tena. Out, never again. Namkomboa kwenye madhabahu zinazoita maisha yake. Shetani, madhabahu yako ninaivunja, ninaivunja. Madhabahu zinazoita ninazikamata, makuhani na sadaka zao ninazifuta kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu zinazoita ninaziondoa, ninaondoa